Mnanijua vizuri mimi. Nairobi wananiita waziri wa sherehe, si ndio? Mahoho. Chingoho chilio. Mulina chingoho? Chiliwena. Chiliwena chingoho? Semumbakho engoho. Pole pole. Na mtu asisukume mama yangu, nataka hii ndizi ya green. Tulia DJ. Tulia DJ. We boss, nipitishie hiyo ndizi ya huyo mama tafadhali. Haya, Shamakhokho, hiyo ndizi ni pesa ngapi? Ati tao moja? Tao moja peke yake? Wacha tupatie mama pesa bwana, aende anunue ingine bwana. Mama yangu, hii ndizi nakupiga tao 10, pesa taslimu, pesa ya Nairobi. Kuja mama. Wacha huyo mama apite wewe. Leta ndizi yangu bwana wewe, usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa. Usilete ufisadi ya Kasongo.
Watu wanamag hizi mabiashara zingine wanachukua chukua yote.
Mtu asisumbue huyu mama bwana. Nitampatia security wangu, ukijaribu atakupiga vibaya. Mama, asante sana. Wewe kijana, songa nyuma. Haya, nini ingine iko? Hakuna kuku bwana. Hakuna kuku. Hakuna kuku. Semumbakho engokho nali yosi bana befwe. Mumbekho engokho. Engokho yosi mayi nderere engokho yeyo. Kuku zenu. Haya, leta kuku yangu wewe. Wapi hiyo mama mwenye hiyo kuku? Ilikuwa mama wewe. Hatutaki mabroka hapa. Hapa Linda Mwananchi hakuna mabroka. Nataka ule mama alitoka na hiyo kuku pale.
Wacheni.
Ako wapi?
Msichukue vitu za watu. Msichukue vitu za watu kwanza.
Wewe boss. Mnapeleka kwa watu wa UDA. Sisi wana Linda Mwananchi kubali ufisadi. Wewe boss, pitisha huyo mama na kuku yangu bana. Unachelewesha lunch.
Yule mama.
Haya, imefika, haijafika? Na hii nasikia ni kama naweza kula peke yangu tu, mtu mmoja. Shama, hii kuku hapa. 200? Elfu ngapi? 2,000. Sasa nikipiga huyo mama yangu tao 5 tu afurahi, alikutana na Sifuna. Si ni sawa? Haya, Mheshimiwa Osotsi apelekewa hii microphone aweze kutambulisha wale wageni wengine ambao wako hapa. Mama yangu, tulia tu.
Haya, sasa tuwachie hapo. Hatutaki biashara ya mtu yoyote iharibiwe hapa. Mama, sasa turudi nyuma kidogo, tumenunua pia.
Ule mtu wa Burundi tutapata kwa line anapiga kura, anataka kupitisha Ruto. Haki ya Mungu atajua the reason why Kenya inaitwa Kenya. Na sikudanganyi, si tafadhali. Mtu wa Burundi, uza kahawa yako pole pole. Bwana, teacher, let me tell you one thing. Wa Burundi, wa Congo, wacha tu, ukijua wewe ni foreign. Burundi, Congo, Nigeria, hizo matakataka zote wamekubaliwa kufanya biashara. Wamekubaliwa kufanya kila kitu hapa Kenya. Hata kuoa Mkenya umekubaliwa. Kuenda kwa kanisa hata ya nani umekubaliwa, hata ya Owuor umekubaliwa. Kupanga line kwa buchari ununue nyama umekubaliwa, ndugu yangu. Hata kupanga line unatoa sadaka umekubaliwa kama wewe ni mtu wa Burundi. Na mistake ni moja. Ule mtu wa Burundi tutapata kwa line anapiga kura anataka kupitisha Ruto. Haki ya Mungu atajua the reason why Kenya inaitwa Kenya. Na sikudanganyi, si tafadhali. Mtu wa Burundi, uza kahawa yako pole pole. Uza kahawa pole pole. Unajua watu wa Burundi wawezi jua uzito. Sisi wa Kenya vile tunapitia magumu. Because hata kupata mtu wa Burundi amegonjeka ni ngumu sana. Hakuna mtu wa Burundi anajua SHA ni. Kwani kuna mtu wa Burundi ako na SHA? Hakuna mtu wa Burundi ako na SHA. Wewe mwenyewe umeshagonjeka upate mtu wa Burundi pia amelala Mama Lucy. Kama Mama Lucy hakuna dawa, mtu wa Burundi hajui. Kazi yake ni kutembeza tu kahawa usiku na mchana. Na sisi tu, watu wa Burundi hata ukichukua kahawa deni.
Nakwambia ni blunder, huwezi taka kusikia. Hii 2027 tumeingojea, lakini tusipokuwa makini na hawa mama wataturudisha nyuma. Yaani kwa mkutano ya DCP jana, si umejua Kalonzo lazima ako ndani, Rigathi Gachagua naye ako ndani. Lakini kuna mama jana amechukua maiki, kumbe akaongea ujinga hivi na hamwezi tuambia. Huyu mama badala aseme Kasongo must go, Kasongo aende, anasema ati Kalonzo aende asiende, tena anarudi ana correct, anasema Kasongo. Ah, hii ni blunder, hamwezi taka kusikia. Hebu sikizeni mama hapa anabonga nini?
2027, Kalonzo aende asiende? Sorry, Kasongo aende asiende? Kalonzo hoye!
Sasa huyu.
Likoni hoye!
Good morning from Vihiga County, the county of rain, the county of fresh air, the county of Ingoho. Mimi jana nimekula kuku tamu na bata na magreens hapo zingine tu unakula tu unasikia zimekudetox from chakula mbaya Nairobi. By the way, tunakula chakula mbaya sana Nairobi because huku mimi unakula chakula unasikia tu, my God, this is real authentic fresh food yawa. Ai. Naona watu wa Mulembe mnakwanga na manguvu hivyo yani manze. Mnakwanga tu fresh barida. So today tuko Vihiga County for the Linda Mwananchi rally hosted by governor, then incoming governor of Vihiga County, Senator Osotsi. Tuko na raha sana. I have enjoyed my stay here in Vihiga County. We can't wait to experience and listen to the people of Vihiga today kwa rally zetu. Ndio hizi all the stops that we are gonna stop today. So pull up, watu wa Vihiga County. We are so excited to meet you and to hang out with you. Tunataka kujua mashida zenyu ni gani, tunataka kuongeleshana na nyinyi, tunataka kuinteract na maaspirants wenyu, mayouth wenyu, macreatives wenyu. Asanteni sana you guys.
Hello guys. Enyewe Kenya tuna shida. Tuko na shida kabisa. Kwa sababu sioni kwa nini kama wewe ni Mkenya mzalendo, wewe ni Mkenya mzalendo, unapewa pesa za Umoja na unapewa T-shirt na kofia, uvae uende ukashangilie mtu na unajua vizuri hajafanya kazi. Alafu wewe unajiita Mkenya mzalendo. Wewe sio Mkenya mzalendo, kwa sababu kama unajua mtu hajafanya kazi, kwa nini umshangilie? Kwa nini useme huyo mtu amefanya kazi, ati akiongea pale unamshangilia? Ukisema two term. Unasema two term kwa sababu umepewa T-shirt na ukapewa kofia na ukapewa thao. Ai! Ati mnaandika ma T-shirt huku, warembo na Ruto, warembo na Ruto, warembo na Ruto. Bure kabisa. Na unajua vizuri sana hakuna kazi imefanyika. Hakuna. Ati ndio.
Najua tulikuwa kule Dadabasa, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa. Na mimi nasema ya kwamba nitakuwa, Mungu akinisaidia, nimepanga kupitia viongozi wenu safari nyingi zaidi hapa Isiolo, ili ile kazi imebaki tuikamilishe. Kwa hivyo hapa siku ya leo nikiwa hapa, nishukuru viongozi wote.
You know for sure that Kisumu is a hotspot of gangs and goons. And it's not only you, everybody else here knows because we have used Kisumu town. And they are not loyal to anybody. They are loyal to the one who pays. Who pays the piper calls the tune. The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, three of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
To the neighboring country.
A few moments later.
Finally, Mr. Speaker, I saw the CS in charge of Interior yesterday speaking before National Assembly and saying he doesn't know where the hooligans are, that they are in somewhere in Uganda. That is incompetence, Mr. Speaker, that we should not allow. They are giving some of us a bad name, Mr. Speaker. You have all the resources, Mr. Speaker, to track and arrest those hooligans. They must be arrested, Mr. Speaker.
Simbo! Simbo!
I support, Mr. Speaker, and quick recovery to Senator Osotsi.
Esela fisha fan pala tafe bilita. Aisha nafana wewe. Wewe nitakuweka kofi. Okay. Sobe. Nitakuweka kofi wewe na ujinga yenyu ya mdomo yenu kwa mama zenu.
You have to listen what I'm talking. I'm talking Africa Ruto kitu gani? Mataka mamako ng'ombe hii. So the Prahakon is now the mandate that if you are what I'm talking every day, ndio wewe Patrick Lumumba alitoka hapa mgroup ya Raila kwenda International Criminal Court. Now the law that I'm talking about, I'm confusing or I'm consenting ama na seduce Ruto. Ruto ni mtu mjinga sana, na hii watu ndio profesa na huu.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mkipata hii serikali, na mimi ni kuomba ninaomba, kijana mdogo akiomba hawezi nyimwa. Mimi naomba tu, mimi ni kuomba ninaomba, na mtu akiomba anapewa. Mimi nawaomba viongozi, mkipata hii serikali, munipatie kazi ya waziri wa interior ndani ya wiki 2 peke yake. Na kazi yangu hapana kazi mingi. Zamani tulikuwa tunasema Kasongo tunafukuza yeye aende Sugoi. Baada ya kuangalia tabia yake, hii si mtu ya kwenda Sugoi, hii ni mtu ya kwenda Kamiti. Mnipatie hiyo kazi ndani ya wiki 2, mimi niweke yeye Kamiti. Afungwe asifungwe? Asanteni sana, thank you very much.
Watu wa Shombo, tukae ndani. Tukae ndani. Kwa hii serikali tulichagua ifanye kazi miaka 5 iishe, kila yeyote aamuliwe kulingana na ile kazi amefanya. Ni kazi au ni chuki? Oh, ni ulevu? Ni sura? Si ni kazi iongee? Na hata ya Wamaua iongee? Pahali nimefika ndio mniambie ni three term. Ni serikali ya nani imeniwezesha? Si ni hii ya William Ruto wakiwa na Profesa Kindiki? Na ndio tunasema two term ndio Wamaua aende, three term angalau tufanye kazi. Hiyo iko sawa? Your Excellency, jana serikali yako ilifanya award, barua ilipeanwa kwa contractor ndio tuanze barabara ya Bombo kwa Thamaki. Sasa tarmac mliona lini? Si tulikuwa na mjumbe hapa? Hatukuona lami na bado kulikuwa na, akija apate tumeanza hiyo barabara. Pale Murang'a Technical Institute, Your Excellency, serikali yako kupitiwa kwa mheshimiwa wetu CS Alice Wahome, tumepatiwa hostels. Na pia hii KMTC bado tumepewa hostels. Sasa vijana wakija hapa KMTC, karibu 6,000 wanalala hapa Makuyu, wengine wanakuja mpaka hapa. Wakilala wanakunywa na wanakula. Sasa si hata wasichana wetu watapata angalau wavuke na huko, wawache tu kuzaliwa hapa, kusoma ni hapa, kanisa ni hapa, soko ni hapa, duka ni hapa, hospitali tunaletewa level 4 ni hapa. Angalau wapatane na watu wa Kiambu wa Rift Valley.
Pale Murang'a jana ameongea uongo, amelipa watu. Waziri anaitwa Alice Wahome amesema anataka Ndindi Nyoro aingie serikali. Watu wote wamesema hakuna. Roho yao hapana iko huko. Wao walikuwa wamelipwa 2,000 kusema one term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for a specific reason. Wakuje mkutano waseme one term, 2,000, waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali, hata ukiwalipa ni ngumu. If you remember, tulienda pale Ol Kalou kwa mazishi ya marehemu Kiaraho. Watu wameletwa hapo 8,000 na William Ruto amewalipa kila mtu 2,000 kuja kumsikiza. Nilipofika pale, wakatangaza pahali roho yao iko. So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nimeenda uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe. Lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. The issue of William Ruto and the mountain, and indeed the rest of Kenya, is finished. We were here, tumepitia pale Voi, one term. Tumepita pale Samburu, Mazera, Ukunda, Magarini, Likoni. Everybody one term. In fact, kibarua iko kwetu, wanatuambia mtoe mtu mmoja. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais, lakini tunajua ni nani hatakuwa. So kazi iko kwetu hapa viongozi. We are the people who can let the people of Kenya down. So the issue of Ruto and the mountain is not an issue. Wacha aendelee, akitafuta pesa ingine arudi. Jana amesaidia watu ya Murang'a, namuomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata, akifanikiwa tena akuje Kirinyaga. Akikaakaa Meru, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hata pale Ol Kalou iko by election, watu wanangoja pesa yake. Wanangoja sana.
Na aweke pesa ya kutosha, sababu pia hiyo watu ni watu walipigania uhuru, ni watu pia wanahitaji heshima. Hii 2,000 3,000 hapana, hiyo those are freedom fighters, 10,000, 15, 20 kwenda mbele. So ndio tuheshimiane, si ndio? Na tena jana ameenda hapo ku launch project na Matinga akiondoka, Matinga imemfuata. And that's why I disagreed with him because mimi sitaki ukora. I'm not a con man. Launching projects that are not budgeted is an insult to the people. Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left. And that is the modus operandi of his administration. And people know. That is why wanaenda kuchukua pesa, wasikize uongo, waende nyumbani. And as long as analipa much more than laborers, pale kuchuna majani chai ni 600. If he can pay a little bit more than 600, watu wanawachana na chai kwa sababu iko kwa
Hivyo mnasema tunachocha Sifuna, sijui ati oh, ati sisi vijana wa mitandao tunachocha Sifuna, ati tutampatia kura ama ati tunataka kuwa kiongozi wetu. Tunataka ku make sure na tunataka mwaibike, tunataka hivyo hivyo vile tunaambia Sifuna ndiye atakuwa president wetu, yeye tunataka kuwa president wetu, na mtashtuka sana kwa sababu tu ni yeye ndiye sisi tunamtaka, ndio sisi ni wananchi ndio tumemkubali kumchagua. Sasa nyie endeleeni tu kusema oh, tunamchocha kwa social media, ati vijana wa social media wanamchocha Sifuna, sijui nini nini. We, acha nikwambie, sisi tumesema ni Sifuna na mambo ni one term, kama kawa kama dawa. Yeah.